Mtazamaji wa PMTV, hii ni channel yako pendwa ya PMTV, PMTV News, ambapo tunakuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea kila siku ziendazo kwa Mungu. Lakini leo ikiwa ni Januari 4, tumekuja maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam kuweza kuongea na wakazi wa eneo hili juu ya athari za mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Januari imeanza, lakini leo kilishuka kitu tunasema si kikubwa sana. Tukasema tupite hapa Jangwani kuweza kuangalia hali ya maji ama kuna usalama wote unaendelea. Tukakutana na wakazi ambao kiukweli hakuna mtu ambaye anapenda kuishi katika eneo hatarishi. Wengi tunasikia tu maneno juu juu, hawa wakazi hawapendi kuondoka pale kwa sababu ni katikati ya jiji. Hapana, wenyewe wanasema kwamba wako tayari kulipwa fidia za viwanja, makazi, lakini pia kwenda kutafuta sehemu zingine za kukaa. Wanaiomba serikali iweze kuangalia wakazi hao ambao wapo karibu na mto huu wa Msimbazi waweze kuondoka. Hawana amani kabisa, hata kama jua linatoka, lakini wanajua siku ambapo mvua ikinyesha basi usalama wao unakuwa katika hali tete. Sasa wakazi hawa utakwenda kuwasikia nini ambacho wanahitaji kutoka serikalini, lakini kubwa zaidi wakihitaji kulipwa fidia waweze kuondoka. Hawana raha kabisa na eneo hili. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma ya kamera yupo director Didi. Tende tuongee na wakazi hawa Jangwani.
Mimi kwa jina naitwa George Andrew Mwakasendile. Mimi ni mkazi wa maeneo haya. Serikali imesema au imeamua sisi tunaoishi mabondeni huku tuweze kuondolewa, tupewa fidia zetu. Ni kweli ni sehemu sio nzuri au rafiki katika kwa maisha ya binadamu. Ni sehemu ambayo inatusumbua sana kipindi kirefu. Yaani mafuriko yanapotokea maji yanajaa ndani, yanaweza kukaa hata miezi, sio mwezi au wiki, miezi inakaa ndani. Kwa mfano sasa hivi yaliyoko hapa, mmeona nyie nyumba hizi zilizoko hapa, kuna maji hivi sasa ni mwezi wa 4 huu, maji bado hayajatoka ndani. Kile unapotoa chemchemi inajaza tena upya. Ila kwa maono yetu na faida yetu sisi au kutusaidia sisi, serikali itupe haraka sana hiyo pesa tuweze kuondoka. Wenzetu waliopewa wameondoka, tuliobaki tumebaki watu wachache tu hapa, watu 18 tumebaki. Ndio tumebaki kwa njia hiyo, kwa sababu kwanza tulikuwa na matatizo watu binafsi. Utakuta mtu chumba unaandikiwa 6 baada ya vyumba 9. Utasema haya ni matatizo, kwa hiyo wewe upate awamu ya kwanza, utapewa awamu ya pili. Okay, nasubiria. Ni kweli serikali ijipange wenyewe juu yetu sisi, na fidia watupe nzuri, sababu uhamisho haya, kununua uwanja hapo hapo nani usumbufu wetu sisi. Amana chumba amna, huwezi kupata ardhi milioni 4. Milioni 4, milioni 4 huwezi kupata uwanja. Mimi ninachofahamu kuanzia 10 au 15 unaweza kupata uwanja.
Mimi naitwa Abdalla Mazani, ni mkazi wa Jangwani. Sisi wakazi wa Jangwani hatuna tatizo na mradi wa serikali. Tatizo letu sisi, kuna watu wamekubali fidia ambazo mtu alizokipewa, lakini kuna wengine mmoja hapo kama mimi sijakubaliana nazo fidia tulizopewa kutokana na fidia ndogo, kwa sababu mtu unaweza ukapewa milioni 12. Milioni 12 kwa miaka hii ni ndogo sana, na unawezekana una vyumba vitano, huwezi kupokea hiyo milioni 12 kwa sababu kuna usafirishaji wa vyombo, kuna upotevu wa makazi, kwa ni hela ni ndogo sana. Na sisi tuna familia kama wengine tuna familia, wengi wao lakini wamepokea hizo hela, wachache hawakupokea hizo hela kutokana na matatizo kama hayo, fidia ni ndogo.
Kwa majina naitwa Shaban Abdu Mkeyenge, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Idirisa, kata ya Mzimuni, wilaya ya Kinondoni. Ndugu mwanahabari, nitaka niseme kwa kifupi katika huu mradi wa bonde la mto Msimbazi, tathmini imefanyika mwishoni mwa mwaka 2022 kwa wananchi wote wa Au wakazi wale wanaoingiliwa na mafuriko katika bonde la mto Msimbazi. Na tathmini nafikiri imefanyika kwa ufasaha kabisa, kwa sababu katika mradi mzima na mitaa mingine ukiangalia asilimia 92 ya watu mpaka sasa hivi washathaminiwa na wameshalipwa. Asilimia 8 ndo bado hawajalipwa. Nao mtaani kwangu mimi jumla wako watu 9 ambao tathmini zao zilifanyika upya kutokana na changamoto za hapa na pale na baadhi kutokuwepo kwa wakati ule wa tathmini. Kwa hiyo wao wamefanyiwa tena upya tathmini. Nafikiri kupitia TAMISEMI mwezi huu wa kwanza tutapata ratiba yao ya wao pia hesabu zao wapate kuziona na kusaini wapate kulipwa fedha yao. Huyu mmoja kagoma tu kwa sababu anasema fedha ni ndogo, lakini nataka niseme sisi ni viongozi wa wananchi, tuko kwa ajili ya wananchi, pia tuko kwa ajili ya serikali. Kikubwa unachotakiwa uangalie vitu viwili ama vitatu katika hili zoezi. Kwanza, lile bonde au ile sehemu ni eneo oevu, kwa maana ni hatarishi kwa wanadamu kuishi. Lakini kutokana na serikali ya awamu ya sita kuona kuna umuhimu wa wananchi wale kuishi maisha bora kama wanadamu wengine, wakaamua wananchi wale watathminiwe na walipwe ili wapate makazi yaliyo bora na salama kwa maisha yao. Kwa hiyo serikali ilitathmini nyumba zote ikawa inalipa kwa mujibu wa sheria kutokana na ubora, ukubwa wa nyumba yako ilivyo. Kwa hiyo mheshimiwa mwandishi habari, kwa hiyo serikali imelipa. Kuna watu wamepata pesa nzuri tu kutokana na ukubwa na ubora wa nyumba yake. Watu wamepata milioni 80, milioni 100. Pia rais kuliona hivyo, kuliona pia rais pia kwa matashi yake na serikali yake aliona kuna haja pia ya kuwalipa flat rate hela ya viwanja wakazi wote waliotathminiwa, kwa sababu ukiangalia kisheria, sheria haitaki maeneo oevu kiwanja kipimwe na kitathminiwe na kilipwe. Lakini rais kupitia serikali ya awamu ya sita aliamua kila mwananchi wa kule apate milioni 4 kwa ajili ya kwenda kujinunulia kiwanja kwa ile pesa aliyopata ya tathmini ya jengo lake. Ukichanganya na hii 4 basi unaweza ukapata. Kwa hiyo nitaka niseme kama kuna mwananchi analalamika hela ni ndogo, kuna utaratibu serikali wameuweka kupitia kamati za malalamiko zipo, kupitia mitaa, kuna ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka kufikia TAMISEMI. Na mwisho pale Mheshimiwa Waziri nafikiri Mchengerwa aliweka wazi, mtu yoyote mwenye malalamiko akaona fedha yake akufanyiwa sawa tathmini, milango iko wazi kupitia mkuu wa mkoa, kupitia hizo kamati mpaka mkuu wa mkoa, malalamiko yaje kwangu.
Na mtazamaji wa PMTV News, nafikiri umepata majibu baada ya malalamiko ya wananchi wa mtaa huu wa Idrisa. Tukaweza kumtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ametupa majibu mazuri kabisa juu ya fidia kutoka serikalini, ambapo wananchi hawa wameweza kupatiwa baadhi ya wenzao, lakini baadhi kama wananchi 9, nyumba 9 zimekuwa zikigoma kuweza kuhama. Kutoka hapa mitaa ya Idrisa Magomeni jijini Dar es Salaam, Jumaidi, PMTV News. Asante sana pia director Didi nyuma ya kamera. Bye bye.